Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, jioni leo chama cha Jubilee kimeweza kumtangaza rasmi kwamba Mheshimiwa Fred Matiang'i ndiye ambaye ataweza kuwa kiongozi sahihi wa kuwania nafasi ya urais kwa kutumia tiketi ya chama hicho cha Jubilee. Hatua hii imeweza kuthibitishwa na kiongozi mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Ila tutakuchezeshea kipande hiki cha video ambacho kimeweza kuchapishwa na runinga ya Citizen TV. Ila kwanza kabisa ni vyema niweze kukushukuru wewe hapo ambayo umeweza kusubscribe katika channel hii, na pia endapo mara ya kwanza kupatana na video zetu ni vyema uweze kulike na kusubscribe.
As a party, not to mean that he becomes the eventual presidential candidate, but a presidential candidate within the party who will then join others in coming up with one person who I believe as a coalition or as people in the opposition, we should be able to back. And I see you looking at me like you want me to mention the name. And I don't need to mention the name. You can mention the name. Ni jina gani wamesema?
Matiang'i.
Wao wenyewe wameamua wanataka Matiang'i as their presidential candidate. Why do
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kushuhudia kipande hicho cha video, ni wazi ya kwamba chama cha Jubilee kinaamini chama hicho jinsi ambavyo kiliweza kumfanikisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhudumu kwa mihula miwili katika Jamhuri ya Kenya, kitaweza kumsaidia Mheshimiwa Fred Matiang'i kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya akiwa na upinzani mkubwa kutoka kwake Rais William Ruto. Ni vyema kutufahamisha maoni yako katika uwanja wa comment section. Subscribe, like, bye bye until the next video.